Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara.
Hivi Bwana Kasongo, wewe toka afariki mkeo ukawachukua watoto zako wakina Amina wale ukawapeleka kijijini.
Ndio.
Umewapeleka kijijini, lakini mbona matukio mambo unayoyafanya hayaendani na wewe?
Bwana mjumbe, mambo gani?
Ehe, hapo hapo sasa ndio umekuja. Wanawake za watu hawaponi pale. Hawa pamoja wanafunzi hawaponi. Hawa videmu vya vichulachula pale kwako sasa hivi havikauki. Hivi Kasongo, kweli unayafanya hayo?
Sasa bwana mjumbe, kama hawaponi, sasa si wapeleke hospitali. Sasa mimi ndo daktari.
Hapana, sio maswala ya hospitalini. Hawa wake za watu hawaponi kwa sababu wewe unatumia kipato chako kuwarubuni.
Bwana mjumbe, nisikilize kwa makini. Wewe mtu mzima mwenzangu. Unaona bwana? Hayo yanayosema sio ya kweli. Haya mambo yameanza lini?
Ndio maana Bwana Kasongo nimekuita.
Ndugu yangu mimi sikuelewi kabisa yani. Hebu bwana mjumbe nikuulize swali. Mimi lini imeletwa kesi kwako ya mimi kushikwa ugoni? Lini?
Hapana, hapa hayakuja maswala ya ugoni. Hapa mambo yanayokuja, wewe wakiingia wanafunzi pale hawaponi. Sasa jela inakuita Bwana Kasongo.
Jela. Bwana mjumbe, nisikilize.
Jela.
Wale wanafunzi ni kweli walikuwepo pale. Lakini mimi pale naanzisha tuisheni.
He!
Tuisheni ile.
Kwa hiyo wanafunzi wakija pale tuisheni wanatuishenika eh?
Bwana mjumbe, hebu tuachane nayo mambo bwana. Unaona bwana? Unajua mimi hapa kijijini hapa watu hawapendi mafanikio yangu. Yaani watu hawapendi mafanikio yangu. Ndio maana wananichafua chafua tu. Hebu achana nayo hayo mambo.
Sasa kuwa makini Bwana Kasongo.
Tuachane nayo.
Sasa Bwana Kasongo, kwa hili hujiangalie. Taarifa zako zimefika na taarifa zako ninazo.
Basi wewe bwana mjumbe sikiza. Mimi kama nilivyokuambia. Unaona? Haya mambo achana nayo. Alafu kitu kingine, unajua mimi na wewe tumeshikana namna hii. Hawa watu wanaleta maneno maneno ili watugombanishe mimi na wewe. Sasa ushaona mimi tuko hivi, yani mimi na wewe kama kucha na kidole.
Sasa kwa sababu mtu mzima mwenzangu, mkubwa mwenzangu, nimetumia ujumbe wangu kukuheshimisha pamoja na kukuelimisha.
Hebu yatupilie mbali bwana.
Sasa Bwana Kasongo, na mchana wenyewe nao umeshafika. Hebu fanya mipango kwanza tujue tutaishi vipi.
Umeanza sasa bwana mjumbe, umeanza. Umeanza sasa. Sentensi mbili tatu kinachofuata mzinga. Sasa maisha gani bwana hayo? Acha mambo yako, fanya kazi, jitume, umekaa kaa tu hapo na nenepea nenepea.
Fanya hivyo Bwana Kasongo.
Sasa.
Mjumbe naongea.
Mjumbe ndio, lakini wewe umeshaanza. Jitume. Yaani wewe ukionana na mimi sentensi mbili tatu ya nne kizinga. Maisha gani bwana? Mimi sina hela sasa hivi, nitakuletea baadaye. Baadaye mihangaiko yetu ile. Sawa?
Sawa, basi hakuna shida.
Alafu kule bondeni kule. Lile.
Mizozo yao bondeni kule.
Lile.
Basi hakuna shida. Kasongo.
Lakini nayo wewe funika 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 tu bwana, achana nayo. Achana nayo.
Basi hakuna shida.
Bwana.
Funika kombe mwanaalamu apite.
Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara.
Mungu wangu. Humu ndani joto, sijapata kuona. Hata hivyo nimechoka kweli. Bibi naye mpaka saizi chakula hajaleta. Sijui nategemea nini. Mimi nimeshachoka, natamani tu hiyo ngoma yenyewe ifike nichezwe, sijui mambo yaishe, mimi niendelee kucheza nje.
Mjumbe msoko mfunze Kasongo, usimcheke mnyoshe Kasongo.
Bora mjumbe nilivyokuona.
Ndiyo mama Mashaka.
Kwa sababu mguu wote ulikuwa kwako wewe.
Ulikuwa unakuja kwangu?
Ndiyo.
Ehe.
Niko na shida yangu kidogo pale nyumbani, nina shughuli na mjukuu wangu yumo ndani mwali.
He. Kale kajukuu kako kamekuwa mwali sasa.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa nataka kumtoa.
Unatarajia kufanya kashughuli kadogo pale nyumbani? Ehe.
Ehe. Sasa ndio maana nikasema ngoja niende kwa mjumbe, bahati nzuri tumekutana.
Basi mama Mashaka, mimi nikuondoe hofu, nikutoe mashaka. Hilo swala lako limepita mama.
So daktari, nashukuru sana kwa kunipokea.
Basi hakuna shida, mimi nakwenda zangu hivi, na hisi taratibu zingine zitakavyoendelea tutawasiliana au tutaonana.
Sawa sawa.
Basi hakuna shida, hilo swala limepita.
Nashukuru.
Mama Mashaka.
Haya.
Oho! Bwana Kasongo, bora nilivyokutana na wewe.
Ndugu yangu.
Bwana, Nimekutana na Mama Mashaka.
Eh?
Mama Mashaka amenambia kuhusu kile kijukuu chake kile.
Ndio.
Kamekuwa kamwali.
Ah.
Anafanya mipango ya kumtoa, kwa hiyo pale kutakuwa na hemwa hemwa. Kama unavyojua bwana, shughuli hapa kijijini.
Eh.
Sasa nimekufikishia ripoti hizi bwana Kasongo, kwa sababu sisi ndio wakubwa hapa kijijini.
Eh. Ndio. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Eh.
Sasa tutumie ukubwa wetu kwenye masuala ya ulinzi pale shirikishi, pamoja na masuala ya kuganga ganga, maana shughuli shughuli haina udogo.
Ndio. Ndio. Ah, zindiko, zindiko. Eh. Ndio. Sherehe manake.
Mkubwa mwenzangu, kama nakuona hapa,
Kama ninavyokuona ndugu yangu, na unamwaga mimi na uzazi tu.
yani nakwambia bwana Kasongo, hili jambo sasa, hili ndio kucha imempata mkunaji.
Eh. Mm.
Jambo nimelifikisha kwa mkubwa mwenzangu bwana Kasongo.
Ndio.
Kasongo yeye, najua litakuwa jambo.
Eh. Kwa hiyo mtu mzima mwenzangu, ina maana kale kabinti kake kale sasa hivi kameshawiva, maana kamewiva.
Kamekuwa mwali.
Si ndio kamewiva? Ah, ase. Basi haina shida, hilo limeisha ndugu yangu.
Limepita hilo.
Limepita hilo.
Tufanye mipango pale, tusimamie kila kitu,
Ndio. Tusimwangushe bwana, tusimwangushe mama Mashaka eh.
au sio bwana? Basi hakuna shida
Haya. Sherehe. Kijiji kilipoa.
Mwali we, Zinduna wewe, oh.
Ngoja nafanya haraka haraka. Chochote sio cha mabati kitakupata. Funga vizuri. Haya, maji yenyewe hapo huko. Haya, fanya haraka. Watu wenyewe wanazunguka zunguka tu wanataka kuangalie. Mimi sitaki mtu akuone. Mimi nakwambia ngoma itakuwa balaa hiyo. Mnanda naita mambo ya kizamani, gombe sugu. Nataka watu walimwage. Hawalijui watoto sasa hivi gombe sugu. Fanya haraka.
Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara. Zinduna we umeleta balaa, Zinduna we Ulioyafanya ni uchafu kinya. Zinduna wewe, Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata.
Kimwana mwali chenyewe ndo kile.
Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha
Itakuwa ndo yeye. Kumbe mtu mzima mwenzangu akunidanganya. Ai, kiona. Kitoto kibichi bado kibichi kabisa. Kimewiva. Jamani, huku mbona kutakana ubaya huku? Anamuingiza ndani. Kitoto sikiachi. Wallahi sikiachi. Labda kama sijazaliwa na mwanamke. Kitoto kizuri namna ile. Kitoto bado kibichi kabisa kile. Sikiachi kitoto kile. Bwana, ona. Ai. Mtoto ngoja. Ngoja.
Hapa kijiji hichi chote sasa hivi wameshakuwa mambo mwele mwele, hoti hoti, mambo moto kuhusiana na hii shughuli yako,
To nakwambia silali, siamki, sifanye nini. Kijiji kizima tika tika.
kuhusiana na hii shughuli.
Ndio. Yaani shughuli inanigea mawazo, watu watakula yani kijiji kizima.
Ni Mama Mashaka, mimi ni kuondoe hofu. Hili swala nimelivaa kwa mikono yangu yote miwili.
Tena nakushukuru.
Hili swala kama ni mtu sasa nimevalia njuga.
Kushukuru sana kwa kunisaidia, nataka msaada wako.
Ni kuondoe hofu, hili swala limekwisha. Sema swala lingine hapa.
Swala lingine hapa bwana, kijiji kizima kila siku hodi. Sare zimekatika kijiji chote. Hapa kuna gombe sugu, kuna kipogolo.
Nataka wanijue. Nataka wanijue.
Yaani kijiji chote kiwe tika tika.
Siku hiyo mimi nasema mjumbe waniache. Siku hiyo maswala ya ujumbe kwanza naweka pembeni. Siku hiyo mimi wakija kukata sijui miuli sijui nini, hacha hiyo. Mimi nina shughuli hapa. Mimi nitakubeba mpaka dakika ya mwisho hapa. Una
Ah, bwana mjumbe. Bwana.
Mr. Kasongo, Kasongo yeye.
Ndio. Ndio.
Huyo bwana shughuli nimemwambia masuala ya shughuli hapa.
Ah?
Nimemfikishia taarifa.
Hebu Sana.
Asante.
Karibu kama uko nyumbani.
Nasikia una kamwana mwalimu ndani.
Karibu.
Ah. Basi sawa mama Mashaka, tuko pamoja. Ah, mimi napita tu.
Karibu sana.
Shughuli ni ya kwetu.
Karibu sana.
Yetu hii. Basi sawa jamani, mimi napita tu.
Haya.
Haya.
Haya bwana Kasongo.
Haya.
Unaona mama Mashaka, hili swala mimi nalibeba kwa mikono yangu yote miwili na hili swala lazima litimie.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kunipa msaada. Nataka msaada wako unisaidie.
Umeupata mama Mashaka. Sasa mimi ngoja niende, hili swala mimi nimelibeba mgongoni.
Sawa sawa.
Yaani siku hiyo watanijua mjumbe nani.
Asante.
Haya mama Mashaka.
Haya sasa.
Haya.
Haya.
Kasongo unazako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, yako umemuaibisha, pakuiweka yake sura hakuna.
Mjukuu wangu, usinitie aibu. Umemwona mjumbe kaacha kazi zake kaja kunisikiliza. Nataka watu hapo wamwemweleke, wajae, wafurahi.
Mama Mashaka pole, Zinduna kakuaibisha, uliyafunza yote bure wako mwali ikakufedhehesha, lile tobo la mwali limeleta, yani tobo limezua balaa.
Gombe sugu, ngoma ya Kipogolo itakuwepo hapa. Nataka mwali wangu utoke umwemweleke. Na mimi bibi yako nijidai. Niwe kabisa niko juu juu. Usinitie aibu. Sitaki aibu kabisa. Maana watu waseme mama Mashaka kamtoa mjukuu, kamtoa kweli kweli.
Mtunze Kasongo usimcheke, mnyoshe Kasongo.
Mjukuu wangu.
Kasongo unazako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole, Zinduna kakuaibisha.
He! Mzee mwenzangu nini tena hapo?
Haina shida ndugu yangu.
Una nini hapo?
Mwiba umenichoma ndugu yangu. Yaani yangu.
Umejichoma?
Ndio.
He! Haya bwana mzee mwenzangu, angalia bwana. Pole sana bwana.
Basi asante. Sasa mimi ninaenda zangu.
Hakuna shida.
Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara, Zinduna wewe umeleta balaa.
Mama Mashaka. Mama Mashaka.
Hayupo.
Huyu nani huyu? Kwani wewe nani?
Mimi Zinduna.
Zinduna? Huyu Zinduna mjukuu wa Bibi Mashaka?
Ndio ndo mimi.
Zinduna umekuwa. Habari zako nimezipata Zinduna, kwanza hongera.
Asante.
Nimesikia hivi karibuni unatarajia kutoka. Zinduna bwana umekuwa mwali, umekuwa wewe. Nilipita Zinduna hapa nikakuona, bibi yako anakutoa msalani kule, umekuwa. Sherehe yako Zinduna itakuwa pambe kweli yani. Zinduna unanikumbuka lakini kipindi kile ulikuwa bado mdogo mdogo, sasa hivi umekuwa. Unanikumbuka?
Sababu sikujua hata hapo unapoongea sijajua wewe ni nani.
Mi Kasongo.
Wewe Kasongo, umefuata nini huko?
Unanikumbuka lakini? Maana kipindi kile ulikuwa bado mdogo mdogo.
Nimeshakukumbuka, umefuata nini?
Sasa Zinduna, unajua Zinduna, sasa hivi wewe umeshakuwa. Umesikia Zinduna? Inabidi wewe ukue. Yaani sasa umeshakuwa, lakini unatakiwa ukue Zinduna, ukue. Umenielewa? Zinduna sikiliza, mimi hapa sijaja kumfuata mama Mashaka. Mimi nimekuja kukufuata wewe.
Wewe Kasongo, umenifuata mimi kwa sababu gani?
Sikiliza Zinduna, usiwe mjinga wewe. Mimi mtu mzima siwezi nikakupotosha. Zinduna, nisikilize kwa makini. Sawa? Mimi nataka nikukuze. Hebu kwanza
We Kasongo, we Kasongo wewe.
Zinduna.
Umefikia tu kuchungulia kwenye kitobo?
Sasa Zinduna, kwani kuna shida gani? Zinduna umewiva.
Wewe hebu acha maneno yako. Mwali hatakiwi kuchunguliwa. Unachungulia nini? Kasongo, hebu subiri nikitoka kwanza ndio utaongea maneno yako. Hapo mimi sitaki usije ukaniletea matatizo nikaonekana mimi mwaliki wangu.
Sogea mbele kidogo nione. Ai. Bwana
Kasongo, naomba uondoke sawa? Usije ukanitafutia mimi matatizo. Bibi akitokea hapo.
Hawezi kutokea. Hawezi kutokea. Kaenda mbali. Mimi nimemuona kule kabisa bwana.
Kasongo, naomba uondoke bwana. Ah.
Sasa Zinduna, sikiliza, sikiliza nikwambie. Zinduna, wewe umeshakuwa. Unaona? Na unajua kwa nini wewe umewekwa ndani kwa mwana? Unajua kwa nini? Wewe umeshakuwa. Zinduna, wewe ukitoka mimi nataka mimi nikuoe moja kwa moja. Na kuoa Zinduna.
Hivi we Kasongo, unataka na mimi sasa ukaniue kama ulivyomuua mkeo, si ndio?
Hapana, yule kafa tu bahati mbaya imetokea. Binadamu si tunakufa bwana. Wewe usiwe na wasiwasi Zinduna. Yaani Zinduna wewe nakupenda. Nakupenda kweli kweli Zinduna. Yaani nakupenda mpaka roho inauma Zinduna.
Hivi Kasongo, unajua wewe ufanani kabisa na maneno yako. Hivi mbona wewe ni mtu mzima ovyo? Unataka mimi mtoto mdogo nipeleke wapi?
Ah.
Sasa nisikilize Kasongo, majirani wanakusikia, usinisababishie mimi matatizo nikaonekana mimi mwari ambaye sijafunzwa. Naomba ondoka.
Wewe Zinduna, mimi nataka nikununulie simu Zinduna.
Simu? We Kasongo, uniletee simu au unaipitisha wapi?
Hilo niachie mimi. Niachie mimi Zinduna. Hiyo niachie mimi. Sawa eh?
Sawa Kasongo, hebu nenda, acha kupoteza muda.
Aya sawa.
Kasongo unazako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata.
Basi sawa tutawasiliana.
Kasongo, hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha.
Hey!
Ah. Mzee mwenzangu.
Bwana Kasongo, mimi nimekuja baada ya zile siku mbili tatu kupita, nikaona nije kukuangalia ndugu yangu, maana ule mguu ilikuwa hatari.
Bwana ule mwiba uliniingia. Bwana ule mwiba ulinichoma vibaya mimi.
Mwiba huo, msumari.
Ah, hatari. Msumari. Sasa nashukuru sasa hivi naendelea vizuri. Yaani sasa hivi hata shambani naweza kwenda. Kwa hiyo kila kitu safi.
Sasa bwana Kasongo, mimi nimekuja hapa lakini kuna kitu kinanichanganya na kinani confuse.
Mambo gani tena?
Hili swala la shughuli ya mama Mashaka,
Ah, hii ya huyu mjukuu wake nataka kumtoa.
kwa kweli hili swala nataka nilivalie njuga.
Sasa ndugu yangu, unajua wewe ndugu yangu unajua wewe. Hizo sifa hizo unazotaka wewe sifa zitakutokea puani.
Sifa ya nini? Mimi ni mjumbe, lazima nitumie cheo changu. Yaani kwa kweli nataka hili swala nilisimamie kiserikali, kijamii, kivovote litakalotokea mimi niwepo.
Lakini wewe shughuli hii inakuhusu, eh? Wewe unataka kuibeba namna hiyo kabisa kindaki ndaki. Wewe inakuhusu lakini.
Mimi ni mjumbe, nataka kutumia ujumbe wangu mpaka nijumbike.
Ah, haya sawa, kama mwenyewe umeamua, haina shida, haina shida.
Hey! Hili swala mimi nalibeba kwa lolote, kwa chochote, kwa kunywa, hata kwa kula.
Haya sawa, haina shida. Tuko pamoja, mimi wewe siwezi kukutupa. Mimi niko na wewe bega kwa bega kwa hali na mali.
Kwa hiyo nimekuja kukwambia bwana Kasongo, tuwe pamoja. Bwana Kasongo, tuwe pamoja bwana. Wewe nitakuweka hapa na ile shughuli tuiweke hapa, tuibebe kiserikali, kijamii, najitwisha.
Ndio. Basi haina shida, tuko pamoja.
Basi hakuna shida bwana Kasongo, mipango ndiyo hiyo, na kule shughuli muda wowote saa yoyote kinawaka.
Kweli bwana ndugu yangu. Basi haina shida.
Basi haina shida bwana Kasongo.
Limepita hilo.
Kasongo, Kasongo yeye.
Huyu bwana na mambo huyu. Nura.
Abe.
Mambo vipi?
Poa, we nani?
Kasongo hapa.
Hey, we Kasongo, umefuata nini tena?
Si unakumbuka nilikuahidi simu?
Ndio nakumbuka sasa.
Ndio nimekuletea.
Hey.
Hii hapa, chukua hiyo.
We Kasongo, wewe una hatari wewe.
Chukua.
We Kasongo. Weka line.
Kila kitu. Namba yangu nimesave humo humo. Kasongo, nimesave humo humo. Ina line kabisa hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo tuwasiliane.
Aya poa basi nenda Kasongo.
Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha.
Habari yako Kasongo?
Safi tu. Yaani najisikia raha kweli kusikia sauti yako. Yaani sijui kwa nini nataka kwenye mtima.
Sasa bora hata ulivyonipigia.
Nije?
Nilikuwa nataka uje uchukue hii simu kaniwekee chaji, maana bibi ametoka na simu haina chaji na umeme hapa kwetu si unajua hamna umeme.
Pale unaiweka wapi?
Nitaweka pale ambapo umeikuta siku ile umenipatia. Ndio. Basi wahi kidogo maana bibi anaweza katoka muda anaweza akawahi kurudi. Aya poa.
Zinduna we umeleta balaa, Zinduna we Ulioyafanya ni uchafu Kenya. Zinduna wewe Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha. Alile tobo la mwali limeleta bala, yani tobo limezua bala. Mjumbe msoko mfunze Kasongo, usimcheke mnyoshe Kasongo. Zinduna wewe, tobo la mwali limeleta bala.
Ngoja nimpigie hapa. Hapa nazuga, yani hapa nazuga, najua atasikia tu. Atasikia tu. Watu wazima bwana, tunaenda kiutu uzima uzima. Ngoja. Hapa nasikia. Halo. Eh, zama siku. Sasa sikiliza. Ile simu nimekuwekea pale chooni pale kwenye ukuta pale kwa juu pale. Pale pale. Sasa angalia watoto wasije wakachezea chezea. Ndio. Ah, Morogoro mvua zinanyesha ndio. Haya basi sawa tuwasiliane. Haya ukachukue basi haraka haraka. Haya sawa.
Tobo la mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara. Zinduna we umeleta bala, Zinduna we Ulioyafanya ni uchafu Kenya. Zinduna wewe Kasongo una
Mjukuu wangu mimi naondoka. Mimi naenda kwa babu yako. Naenda kumuona. Siku nyingi sijamuona. Sasa mimi tena naondoka na kuacha hapa nyumbani. Siendi kukaa siku nyingi. Nenda leo, kesho nikaenda kukaa siku tatu tu. Nikamkande kande kidogo nimchotee maji. Na mimi tena nirudi.
Sawa bibi, nimekuelewa. Lakini naomba usikae sana, siku tatu ni nyingi. Na unavyojua mimi ni mwari, sitaki kuzurura wala kutembea nje. Sasa unadhani nani atakayenisaidia kazi zangu hapa?
Siwezi kuchelewa na vuguvugu lenyewe la shughuli, nitachelewa vipi?
Basi sawa, mimi naona nikuruhusu. Msalimie babu na umpe pole sana.
Hata mimi pia nakutakia kila la heri mjukuu wangu, kaa hizo siku tatu nivumilie, mimi narudi.
Haya, safari njema.
Haya.
Lakini ushanipikia?
Tayari kila kitu.
Haya, bye.
Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha.
Ni mambo yangu sasa nifanye kwa uhuru. Sasa hapa nimtafute Kasongo. Nimtafute Kasongo, nimpigie simu, nimwambie aje. Hata hivyo nimechoka sana kula ugali na ubwabwa na maharage. Leo ninahamia chips. Simu yangu nimeweka wapi? Simu.
Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka, hakuna bibi yako memuwaibisha, pakuiweka yake sura hakuna. Mama Mashaka pole, Zinduna kakuwaibisha, uliyofunza yote bure wako mwali ikakufezesha. Alile tobo la mwali limeleta bala, yani tobo limezua bala. Mjumbe msoko mfunze Kasongo, usimcheke mnyoshe Kasongo. Mwali we Zinduna wewe, oh. Tobo la mwali limeleta Zinduna we umeleta balaa, Zinduna we Ulioyafanya ni uchafu Kenya, Zinduna wewe Kasongo una zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata Kasongo.